Kufikisha pia leo ni kupokea mradi wa Ziwa Victoria. Mradi huu ambao ilikuwa ni kilio cha wananchi wa Ushetu zaidi ya miaka 20. Maji yalikuwa katika manispaa ya Kahama, kilomita 30 kutoka katika manispaa, katika halmashauri ya Ushetu. Mkataba ulisainiwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwezi wa 7. Lakini wananchi wengi wenye maneno yao walisema mikataba haiwezi kusainiwa uwanjani, tumedanganywa. Nikwambie tu mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais sio mtu wa kudanganya, miradi yake mnaishuhudia katika maeneo mbalimbali ya Ushetu. Na leo ambao hawana macho waje washuhudie hapo kwa hapo, gari zaidi 300 zinaleta maji kwa wananchi. Hiyo inawezekana pia hata hapa hawajaja kwa sababu roho inawauma. Kwa hiyo tuwaombee tu kwa Mwenyezi Mungu na tumewasamehe kule. Baraza la madiwani na mkurugenzi wetu wa halmashauri tumeamua kuijenga Ushetu kwa kushirikiana. Tumeamua kuhakikisha tunawahudumia wananchi wa Ushetu kwa umoja. Upande wa mgeni rasmi tulikuwa chini mno. Ufaulu wa wanafunzi wetu katika shule za msingi, sekondari kwa muda wa miaka hii iliyopita ilikuwa hali ni mbaya. Tulishawahi kuchekwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulipopata pia hati chafu. Tukawaambia ukiona mahala kuna moshi unafukuta, jua moto utawaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, mgeni rasmi, tumeongoza kuliko halmashauri zote, tumekusanya 104%. Tumevuka malengo. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, hata kwenye mbio za Mwenge wa Uhuru tumefanya vizuri kuliko halmashauri zote katika mkoa wa Shinyanga. Nikuombe tu Mheshimiwa mgeni rasmi, Ushetu inaendelea kukimbia. Ushetu tumeamua kuijenga. Ushetu tumeamua kwamba wananchi wetu na watoto wetu waendelee kusoma na ufaulu wao uweze kuongezeka. Upande wa elimu, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka jana division 1 tulipata 38, division 1. Tukakusanya walimu wote tukakae pale Dakama, tukajifungia. Na leo tunavyoongea, Mheshimiwa mgeni rasmi, division 1 ziko 104. Tumekubaliana kuifuta zero Ushetu, tunaenda kujifungia.